Updated me earlier uniambie hizi ni shit unafanya.
Ah, namuumiza mazee. Calvo.
Huyu jamaa kuna ujinga.
Acha kumpiga. Bro.
Hadi sijui pa ameenda.
Sasa wewe, mi naona umedanganya bro. Uko sure hiyo ni ile shamba ya Calvo?
Mi niko 100% sure ni hiyo juu hadi hiyo kansi iko opposite.
Shee.
Nakumbuka ilikuwa hapo na hizo flats mbili.
Calvo ndo ile huko. Unaona amelala direct, unaona Calvo mahali yako?
Wow. Nikaa ku stressed up.
Hey, utafanya aje?
Sasa sijui atanifanya. Na venye anakasirikanga haraka, sijui hata shida yake ni.
Utafanya aje bro?
Lakini mi niko sure ni hiyo hiyo ni shamba yake. Sasa lazima niende nimwambie bro.
Ni kuuzwa imeuzwa tena ama unajaribu kusema nini?
Sijui hadi sijui juu mimi sikuwa nimehold ile title deed.
Eh?
Now what do you want?
Toka toka kwanza kidogo.
What do you want?
Calvo. Calvo.
Huh?
Kidogo kidogo nikwambie bro, tafadhali.
Bro, like you see this nigga told me like kuna place kuna shamba yangu. No, what is this? What is this, bro? What is this?
Bro, hiyo ni shamba yako.
You told me hiyo shamba ni yangu. Why? Mbona the guy was complaining the garden is not mine?
Hapo hadi mi sijui juu
The guy was telling us the garden ina belong to a Kikuyu in fact. Sijui, I don't know who by the name Nyaga. And you're telling me the garden, bro, like what's wrong with you, man?
hiyo shamba ina belong kwako. Mi najua hivyo.
How sure are you? Give me the proof. Si tumekuwa hapo.
Si nimekuonyesha proof.
Mbona mbona?
Nilikuwa najua hiyo shamba iko opposite na hiyo nini. Alafu hiyo building.
So what shows? What shows? What shows? Because if you wanted to help me, bro, you could come here, uniambie, bro, I have this and this. So like, bro, we can go over nikuonyeshe nenda hizo stuffs zako. Huh? Now you're telling me shit, man. You've just wasted me. In fact, nimenyeshewa because of you.
But bro, ilikuwa nikuonyeshe penye shamba yako iko.
Because of you, bro. Now let's imagine kama last time tungekuja kama si time. If you could have forced things tukuje that time.
Sasa inataka basi,
Alafu tufike hapo bro, the same same shit that has already happened ifanyike that time. Ungeniambia nini? What could you tell me?
unajua ni nini bro?
Eh? Do you think, bro, we are here to make games or like as if you want us to joke again? Bro, you've done a lot to me. You've wasted me. Since day one I came in Kenya, you've just wasted me.
Hakuna vile mnaweza ongea bro, msikizane tafadhali badala ya issues.
Hmm?
Unajua?
Ubro ameni waste, but ubro ni kama bado hajatosheka kuni waste, man.
Eh.
Bro, man, I don't know what's wrong with you, bana. I don't know what's wrong with you.
Hebu niulize Max, kwani like wewe unajaribu kuangalia kusema maybe hiyo shamba umeuza mara mbili.
Mi kusema ukweli nakumbuka tulikuwa na Anita.
Hmm.
Hiyo ndio shamba yenye tulionyeshwa Anita amenunua na akapewa title deed.
Ama wewe ndio umesahau.
Ni hiyo, sisahau hiyo place, ni hiyo place. Juu hadi si kitambo sana ati niseme nimesahau.
Ah, man, bro, you're just fucking up with my mind, man.
Mhm.
You're just fucking me.
Ni hiyo hiyo, ni hiyo place.
There is nothing you're telling me, man. You're just talking shit, man. Hmm? Yani you've just wasted me. Yani umenichukua kama mtoto, like a doll.
Hiyo ni shamba yako.
Unanichukua kama mtoto, bro, kama mtoto.
Hiyo
Yani unaona like you can just fool me. Hmm?
mi naweza sema hiyo ni shamba yako.
Yani bro, nimekusamea, but still you just want to fuck up with me.
Mhm. I thought hii story imeisha walai.
Hmm? What's wrong with you, bro? What's wrong?
Ama Calvo wewe sahau na hiyo shamba hadi wewe.
Bro, no, I can't, no, bro.
Hiyo ni shamba yake for real.
Uniga.
Juu mi najua hiyo shamba ni yake, inafaa
In fact, man,
So,
atafute title deed.
I can't buy that.
okay, basi
Man, I can't buy that. You see, like, I just can't buy the stories you're telling me. I'm not after doing that.
Mi I think inafaa tutafute.
Bro, you have to be realistic, bro. I told you if you're for real, ungeniambia mapema, I'm for real, bro.
Si nilikuambia mi najua penye shamba iko na nimekuonyesha.
This and this has already happened. So mbona hiyo shit may happen?
Nimekuonyesha penye shamba iko.
You see, the guy is telling us, yeye ndo security. The guy anaishi hapo, the shed that I was saying that I want to demolish. Huh?
Mi kazi yangu ilikuwa gani? Sikuwa nikuonyeshe penye shamba iko.
And then so of what benefit?
Si
Okay, umenishow of what benefit?
nimekupeleka hapo.
What have I benefited from that?
Sasa tumefika hapo tukapata,
Nothing, bro, nothing, nothing, man. Hakuna kitu nimebenefit from that. Hmm?
ama hiyo shamba ilienda ikauzwa ama ni Anita ameuza bro.
Ah. In fact, the guy is telling pia huyu jamaa ametuonyesha place ingine imeandikwa "not for sale."
but juu mi najua hiyo shamba ni hiyo the exact.
Eh, niliona by the way imeandikwa not for sale.
Hmm?
Au kama ikafikia hapo.
And then this nigga is telling me like sijui nini ati bro, I want to show you a garden. You've just wasted me, man. Umenibeba kama mtoi, bro. You could have told me these things very like mapema hata ningekuwa nashajua kitu ya kufanya. You can't just waste me, man.
What?
Mpaka nimenyeshewa, god damn, man. Bro, man, you just ain't serious, man. Nimenyeshewa because of you. Because of your lies, man, and you are 100% sure you're lying. Ulikuwa unajua unanidanganya.
Mi sikuwa nakudanganya. Si mimi nimekupeleka penye shamba iko.
Ulikuwa unanipima. Ulikuwa unanipima and don't talk shit, bro. I'm pissed off na mimi naweza kufanyia anything now.
Naweza kugonganisha vibaya sana. Don't talk shit to me.
Bro.
Umeni waste manze.
Msikosane.
I hate to respect you as a brother, and I hate to respect my fans of what they've been telling me. But then of all that nimekusamea bro, unakuja kunibeba kama mtoto bado.
Wa?
Unakuja kunibeba kama mtoto.
Calvo, we msamehe tu bro.
Huh?
Wallahi we.
So like una explain hii shit yote mu explain. You're going to tell me what has happened, Doma?
Mi nimesema tukuwa na Anita.
Were you sure? Were you sure that's the place?
Yeah. Mi I was sure.
Eh? You 100% sure?
Sure.
Unanipeleka kwa pale kuna machokora sijui what ulikuwa unataka niibiwe tena, si ndio?
Hiyo ndio shamba yako.
Man, acha kuniambia shamba yangu bro.
Acha bro.
Acha kuniambia shamba yangu.
Shit. Wa? Bro.
Acha kuniambia hiyo shit, man. You can just waste me. And then you feel like you can get away with that, you see? I'm not a fool, buddy. I'm not a fool.
Sasa unataka nikuelezea aje shwari?
Man, nakwambia usiongee shit bro. Don't talk to me when you expect. Sawa.
Calvo simpige, mwache tu.
Ujinga ndo uko nayo. Huyu jamaa anashinda kinibebanga kama fala hapa hivi. Because ana claim hapa ati he is my brother. You're my brother for nothing, man. You can just help me. Una ni fool ati bro mpaka nimenyeshewa because of this shit that you've been telling me. You could have updated me earlier uniambie hizi ni shit unafanya.
Ah, unamuumiza mazee. Calvo.
Huyu jamaa kuna ujinga.
Acha kumpiga.
In fact, you have to go. Don't ever come to my house. Usiwahi kuja kwangu kunitembelea ama ni nini. Mimi kama ni bro, fadhali ishe bro. Hii ni nini amenifool man? Amenifool aje? Amenibebaje kama mtoto? Nimenyeshewa bro, nimenyeshewa of all the shit that I've been going through. The same same guy bado hawezi ona ati nimemsamea ache hii lies.
Lakini unajua kuna vile mimi naona ana shida bro.
Ako na lies tu. Ni lies tu bro. Hakuna shida bro.
Hajakosa by the way kukuonyesha shamba penye lipo, alafu upate mtu mwingine ameingia pale. Hana shida yoyote by the way.
No, hakuna so like hiyo shamba imeuzwa hata.
Wewe ndio hujamuelewa. Wewe ndio hujamuelewa wallahi.
Brighton.
Hebu Max kuja. Kuja kidogo bro.
Brighton, I'm talking to you.
Hujaelewa.
I'm talking to you manze.
Nataka kuelewa huyu kijana.
Si ati nielewe my brother man nini.
Bro, nataka ujiweke kwa kiatu yake bro.
Hapana.
Kuja tusimama hapa.
Hapana. Mi
Nataka ujiweke kwa kiatu yake bro.
PL, like let's say for example, huwezi niambia umebuy camera, huwezi niambia umebuy camera nikwambia like bro, I can even take you to the place nikuonyeshe mahali hiyo camera iko.
Nisikize bro. To reason out pamoja. Sawa? Acha nikwambie bro.
Alafu nifike hapo nikwambie ati uone mtu mwingine na claim the camera is his.
By the way, acha nikwambie.
Utafeel aje bro?
Ukija njoo simama hapa tu.
Hmm?
Ukijaribu kuimagine kitu kimoja bro nakwambia, eh?
Ah.
Nisikize kwanza Calvo.
Man, that's shit.
Nisikize Calvo. Calvo nisikize. Nakwambia hivi, huyu kijana alikwambia atakuja kukuonyesha shamba lako mahali liko, si ndio?
Na mimi hadi sikujua kama hiyo shamba iko na mtu mwingine. Mimi nilikuwa najua hiyo shamba iko empty
Unaona? Songa hivyo kwa pikipiki
Kwani
ka vile yake.
tafadhali.
shamba mmebuy 10 years ago?
Yeye amekuja, tulia tulia Calvo.
Huh? Mmebuy 10 years ago?
Tulia Calvo. Yeye amekuja kukuonyesha shamba ndilo hili.
Hmm? Umeniambia nimebuy shamba 10 years ago.
Na hata kuogopa alifika hadi huko ndani. Calvo si usikize bro.
Unataka kuniambia ni 10 years ago?
Wa?
Huh?
Calvo.
In fact, the place even is a dumping site. Nimefika hapo kwanza nimesikia nimejam nini.
Unajua hiyo shamba wa?
Si hata you could not somewhere on the wall not for sale, bro.
Labda ndo waliandika maybe ni Anita. Unajua Calvo, mbona ukae mtu wa kusikiza leo bro?
No, not really, man. Bro, ukiangalia hiyo list imeonekana ni kama ni ya 10 years. Ni kama ni ya 10 years.
Eh?
I'm just pissed off.
Calvo, mbona unisikizi bro?
I can't buy this, man. I can't buy. You see, like you can tell me no shit, man. Huwezi ni waste hivyo bro and then you feel you can.
Calvo sikiza nikwambie.
Oh.
Nimekwambia unaweza pata hiyo shamba. Eh? Calvo. Bado unaweza pata ni yako.
Alafu jamaa anajifanya mtricky, anaanza kutuambia ati you know this building was not here, this building was not here.
Ah.
So like the building here ndo ilikuwa hapa.
Hiyo shamba mlinunua mwaka gani bro?
Nikiweza kumbuka tuseme ni last year hapo September.
Wewe unaangalia hivi hivi hizo building unanionyesha zote zinakaa mzee. Hawa manigo wamekula do zangu. Ama nigo wamekula do zangu.
Yeah.
Hakuna ati shit ingine na happen.
Last year September. Ndio nakumbuka tulikuwa na Anita tulikuja huku na kuchukua hiyo shamba.
No, man, you can't tell like we bro, man, you allow me like you bro. Umeni waste manze and you still want to waste me. You've wasted me. Hata hiyo time yangu sasa ningekuwa nimefanya kitu kingine.
But mimi nafaa kukusaidia cause hadi
Ah, unataka kunisaidia saa of what
By the way,
hizo pesa hukuwa unanitumia, ulikuwa unatumia Anita.
benefit? Nimepata nini? Nimepata nini? Nimepata nini? Nimefurahi ama nimeenda tu kukasirika?
Nikaa nikiongea nampea namuongeza hasira.
You could tell me sasa wewe. Ah, man.
Calvo, the reason as to why nimeita kijana arudi ni kwamba sitaki issues tena.
Huyu jamaa hizi ni beba fala hivyo.
Unajua mkianza kukosana nyinyi ni mandugu itakuwa kitu poa. Umepata, of course umepata shamba ni mtu mwingine ako huko, si ndio?
Lakini hiyo shamba ni hiyo.
Haujakuwa na proof like ni ya huyo mtu mwingine. The only thing you can do bro ni kuanza legal processes.
Ufuate hilo shamba ujue kweli ni lako ama ni la mtu mwingine. Unaona?
Ama tupate title deed tuende hapo.
Eh.
Juu mimi najua hiyo shamba ni yake. Tulikuwa na Anita akinunua hiyo shamba.
In fact, the guy alisema the reality. Alisema huu ni conman huyu. Ulisikia akisema?
Huyo mtu hadi mimi simjui.
Sasa wewe ndugu yako unaita Calvo. Sasa mlikuwa mnaishi pamoja, mlikuwa mmeingia mnakaa pamoja. Tena mnataka mkosane? Ama unataka Max aende kwingine aanze kulala kwingine na mlikuwa msharudi pamoja?
Mi manze aniache paka si man, I'm pissed off. I don't want this shit, man. I just don't want it. Nakasirika.
Wa? Bro.
Kwanza jana vi nimekuwa na big plans manze for you manze. Nimekuwa na surprises mob zako bro. Lakini wewe umenipima. Huh? You just wanted to trick me. I told you, man. You're not Tom. You're not Tom. Like, I'm not Jerry. Hatuwezi cheza hapa Tom and Jerry, bro, as you think, man. Hatuchezi hapa hide and seek. So we kama uko na vitu zako, man, you just tell me mapema.
Calvo. Calvo nini mbaya? Umekula nini bro?
Not really, hakuna kitu nimekula bro, hakuna kitu nimekula.
Hmm?
I mean, like, I'm just trying to speak myself.
Na mbona hutaki kunisikiza? Juu unaona hapa nakuongelesha hutaki kunisikiza kabisa, hutaki kunisikiza. Hmm? Hivyo ndo tutaenda sasa kufanya kazi pamoja. Tutasikizana kweli kama nakuongelesha unisikizi? Eh? Umekuwa umekasirikia Max. By the way, mimi najaribu kuangalia Max kuna vile ako kinda eh?
Mimi nimempeleka penye hiyo shamba, najua
Anasema ukweli.
Bro, see, Brighton, you're not defending my brother, and that's the
penye iko.
Na unajua shida ni mimi nimekuambia hatujapata proof.
reality. Mbona bro tumekuwa hapo siku, mbona
Huyo jamaa amesema yeye ameweka kuangalia, si ndio?
Hata huyo jamaa mimi simjui, si nimempata tu hapo.
Sasa unajua ni nani amemweka?
Hapana, Brighton is supporting my brother.
Eh?
Hiyo shit amefanya.
Si hivyo. Anyway, tufanye aje sasa?
So like me what, like I just want to speak myself.
Utaenda na yeye?
Ai, siwezi tembea naye ikiwa nikiongea tu anataka kunijampia.
Unaona?
Na mimi najua hiyo shamba ni yake.
Calvo tufanye aje bro? Si utulie, calm down kwanza. Ndio tujue vile tunafaa tutafute mbinu ya kufuatilia hii shamba bro.
Ameni trick, ameni fool, ameni trick, ameni fool, man. Amenibeba hivi hivi.
Calvo, nakwambiaje? Si utulie.
Aish.
Eh? Wache kujam kwanza. Tutafute mbinu ya kufuatilia hiyo shamba. Ujaenda kotini maybe hujafuatilia upate namba yako, title deed nini nini tu. Ndo tuone ni aje bro. Sasa ukianza kujam, what if tuassume huyu ni mtu alikuwa anawashtua tu. Ama labda aliona juu tuko na kamera, si ndio? Aanze kuongea ufala.
Huyu jamaa ako real.
Sawa, kama umemtrust well and good.
Huyu jamaa ako real.
Sasa sijui kama tutafanya aje. Max, mi acha niwache na brother yako hapa, mtaongea pamoja msikizane.
Huyu jamaa ako real.
Sawa?
Me man, like me,
Juu najaribu kuongelesha msikizane. Sasa mi kazi yangu ni gani hapa kama naongea mkiongea? Unajua kitu tunaongea tunasikizana, kama kuna kusikizana hapo ni kama kazi inafanya kazi ya ujinga.
man, like
Of which si poa. So nyinyi niambieni tunafaa kufanya aje bro?
yani like my brother, I've supported you in any ways, bro. But you still want to fool me.
Calvo, hebu niambie tufanye aje?
Hmm?
Nataka kuenda.
Me manze, you can go to.
Utaacha hiyo story tuifuatilie pole pole vile inafaa? Ama unataka ujump into conclusions faster faster?
Mi am sure hiyo shamba ni yake.
Okay, tufanye juu. Unajua what we're going to do?
Hebu tuongee tukienda hivyo niwarudishe penye niliwatoa.
Wacha nikwambie, Richie, what we're going to do. I me man, I don't feel even man, nasikia niko stress manze.
Lakini Calvo, mbona hutaki kumsikiza?
Niko stress man.
By the way, mbona jam? Bado ni kama hukumsamehe basi completely, like bado kuna ile
Nilimsamea complete. Not really, bro.
Mbona
Kuna ile hasira.
Imagine bro, I forgive, like nilimsamea completely.
Eh? Na kama ulimsamehe sasa kitu kadogo kanaweza kufanya mkosane tena walai.
Nilimsamea completely. Si ati hivyo. Mimi unajua kitu imeni waste bro, hadi nimenyeshewa manze.
Sasa shida, sasa mimi nimenyeshewa hadi yeye akanyeshewa.
na tena unajua the good thing,
Tumenyeshewa.
Eh?
mimi nimemuonesha penye shamba
Alafu unaona pia the guy.
Director tangulia huko mbele.
iko.
The guy wanted to bull me. Eh? The guy wanted to bull me because of this shit, man.
Unajua PL ni nini? Mimi nimefanya juhudi zangu nikamuonyesha penye shamba hiyo shamba iko. Na hiyo ndio shamba mimi najua mimi na Anita tulinunua. Hadi afe na kuniara sivyo juu
Calvo utafanya vile
mimi nimetry my
So
nakwambia bro.
best juu hadi Anita,
where is Anita? Where is Anita?
Sasa huyu ndo ameficha Anita tena.
Sijui. So it means like we have to look for Anita. Anita, tukuje na Anita twende hapo to prove if it's true.
kwa sababu nakumbuka hata hukuwahi niambia hiyo idea.
Ukimpata well. Ukipata Anita itakuwa sawa.
Hukuwahi niambia ati yeye bro nimetumia Anita pesa enda mwende mnunue shamba. Mimi nakumbuka Anita ndio aliniambia brother ametuma pesa fulani nataka na tuende tununue shamba. So mimi nimefanya tu na kureveal, ni kama ni secret ya Anita nimefanya kuireveal, kuonyesha penye shamba yako iko.
Okay, so what are we gonna do? What are we gonna do?
Sasa hivi unanileta juu na mimi nimetry
Bro,
So what are we gonna do?
my best.
nimekwambia kuna a lot of Ways zenye tunaweza tafuta upate hiyo shamba yako. Moja ni kufuatilia title deed yako kwanza uipate. Lakini sasa utaipataje na hiyo shamba hata kuchukuliwa na jina lako? Si unaona hapo ni noma. Hata ukichukuliwa ikienda kotini, si hapo utakuwa umelose ama?
Man, this nigga tricked me,
For real.
Eh?
man. He just fooled me. Mean bro, amenibeba kama fucking man.
Hapo mimi sioni otherwise. Anyway, tutajaribu penye tutaweza. Na if you are ready kutafuta shamba lako bro, sisi tutakuwa on your back. Tutakuwa tunafuatilia tujue ni aje. Hatutaangalia ukipoteza hivyo, si ndio?
Mm.
Hatutaangalia ukipoteza hivyo.
Pia mimi sitaki aipoteze.
So hapa ndo tulipatana. Ndio maana nimewaleta hapa na nataka niwaache hapa sasa nyinyi mjue penye mnaenda. Si hapa ndo niliwapata mara ya kwanza. Calvo ukakasirika, ukakimbia kwenda huko chini, sijui ulienda kufanya nini.
Mm.
Si ndio Calvo? Mimi sasa nataka niwaache hapa bro. Nyinyi ni mandugu. Kumbuka umezaliwa na mama mmoja bro. Shamba si uhai bro. Hivyo sijasema eti umepoteza, lakini unajua huwezi linganisha shamba lako na uhai wa brother yako. Si ni ukweli? Mbona scroll down, tufuatilie, tutafute mbinu tuone kama mtapata hilo shamba ama muone kama ni lenu ama si lenu. Mtasikizana bro. Unajua si poa kukosana mandugu bro.
Mm, si poa.
Umeona umekaa na mkia for all that long. Eh? Calvo, huyu ni ndugu yako mazee. Si msikizane for the meantime. Msiulizane kitu, msigombane. Alafu tutajua vile tutafuatilia. Kuna watu wanaangalia video, wanajua on how to advise people. What to advise, na I think tukifuatilia itakuwa poa. Tumesikizana? Eh?
Just for your sake, for the respect I have for you.
Thank you. Thank you. So guys, I think Calvo amesikia na amekiri mwenyewe akasema ya kwamba hata leta noma tena. So nataka nimalizie kitu hapa, niwache, then advise us on what to do, like mtuambie tunafaa kufanya jambo lipi ndo tuone kama indeed tutapata hilo shamba ama ni aje. Kumbuka shamba ilichukuliwa na jina la Anita, sijui itakuwaje hapo.